Taarifa kutoka Marekani zinasema kwamba baada ya watoto 19 wa shule pamoja na walimu wao wawili kuuawa kwa kupigwa risasi wakiwa darasani baada ya mtu mmoja mwenye silaha kuvamia shule hiyo na kufanya mauaji hayo, Rais wa zamani wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Donald John Trump amesema kwamba ulinzi wa shule za Marekani ni muhimu kupewa kipaumbele kuliko kuweka jitihada katika kuisaidia nchi ya Ukraine katika vita inayoendelea huko. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mara baada ya watoto 19 wa shule pamoja na walimu wao wawili kuuawa kwa kupigwa risasi wakiwa darasani, tukio lililotokea siku chache zilizopita, Rais wa zamani wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Donald John Trump amesema kwamba nchi hiyo inatakiwa kuhakikisha inawezesha kiuchumi suala la ulinzi wa shule badala ya kutumia fedha nyingi kuisaidia nchi ya Ukraine katika vita yake dhidi ya nchi ya Urusi. Mnamo Mei mwaka huu 2022, Marekani ilitumia zaidi ya dola bilioni 40 sawasawa na shilingi trilioni 92.7 za Kitanzania kuweza kuisaidia kijeshi nchi ya Ukraine katika mapambano yake dhidi ya nchi ya Urusi, ambapo jumla imetumia dola bilioni 54 ambayo ni sawasawa na shilingi trilioni 125.2 za Kitanzania kuisaidia nchi hiyo ya Ukraine tangu ianze vita dhidi ya nchi ya Urusi mnamo mwezi Februari mwaka huu 2022. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.